Habari ya kazi bana. Tunaanza eh? Haya, habari ya kazi. Kamwene. No, makasi. Sasa tulikuwa na kesi moja hapa. Tulikuwa na kesi moja ambayo ileta utata kibiblia. Kibiblia yanapotokea maneno kati ya viongozi na wanaoongozwa, maamuzi yafanyikaje? Maamuzi yafanyikaje kwa mujibu wa Biblia? Na hakuna asiyejua hapa sifa ya Biblia, bila kujali ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, lakini ndio kitabu kikongwe duniani kuliko vitabu vyote. Kitabu kikongwe sana, kina miaka zaidi ya 3500 tangu kimeanza kuwepo. Biblia imesaidia mataifa mengi kuongoza nchi zao. Mataifa mengi hasa ya Ulaya, namna ya kuongoza wametohoa ndani ya Biblia. Kwa Biblia sio kitabu cha kukipuuza hata kidogo. Ukiipuuza Biblia, kama una akili timamu huwezi kuipuuza Biblia, bila kujali ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, lakini historia yake, Biblia ina historia iliyotukuka. Hata ambao walijaribu kuipinga waliumia wao. Na sisi nasema Waswahili, kuishi kwingi ni kuona mengi. Biblia imeishi miaka mingi kuliko mtu mwingine yoyote. Biblia imekula chumvi nyingi. Yale ambayo sisi tunayaona tukiwa tumesimama, Biblia inayaona ikiwa imekaa. Yale ambayo sisi tunayaona tukiwa tumesimama, Biblia inaona ikiwa imekaa. Biblia ni ufagio wa kale. Ufagio mpya unafaa kufagia vizuri, lakini ufagio wa zamani unajua kona zote. Hiyo ndio falsafa ya ufagio. Ufagio mpya ni mzuri, unaweza kufagia kona zote, lakini ufagio wa zamani unajua kona zote. Na hiyo sifa Biblia inazo. Kwa Biblia inaweza kutuongoza kujua kipi ni kipi kutokana na ukongwe wake, bila kujali unaamini neno la Mungu au ukongwe wake. Ina wafuasi zaidi ya bilioni 3-4 duniani Biblia wanaoisoma. Watu wengi Biblia wameitumia kujenga misingi ama taasisi zao ama nchi zao. Ndio maana sheria zote za duniani wametoa toka ndani ya Biblia. Kwenye amri 10, usiibe, usizini, usiseme uongo, usiue. Kule kwenye sheria wanazinyumburua tu, wananyumburua, wanatafsiri. Lakini ukirudi kule kwenye msingi ni Biblia ilisema mambo hayo yote ya kisheria. Kwa hiyo inaweza kutusaidia sisi kama nchi. Maneno makali kuhusu tozo na kodi. Tulisema mwezi mmoja uliopita ya kwamba kutoa tozo na kodi ni lazima, sio jambo la hiari. Ni lazima kwa mujibu wa Biblia. Mkristo yoyote, kiongozi wote wa dini, mwanazuoni hatapingana na hichi ambacho nasema leo au ambacho nilisema wakati ule kuhusu tozo. Ukiona anapinga, fuatia mambo mawili: aidha anavuta bangi au anakunywa konyagi, ni mlevi. Maana ukiwa mlevi unakunywa konyagi hautabaki salama. Lakini mtu mwenye akili timamu aliyelelewa Tanzania, mwenye maadili, aliyekuzwa na baba na mama, anayejua nchi hii, anayejua Ukristo, hatapingana na haya anayosema.
Kwa mtu anapingana na haya ninayosema au ndiye asema, jua ana lake jambo. Hazungumzii tozo, kodi, ana lake jambo. Ila akatafuta mahali ambapo anadhani yeye ni udhaifu wa serikali hii ya awamu ya sita, basi ameamua kutupa mawe. Sababu kutoka naye achagui tusi. Na kwenye vita kila kitu ni silaha. Kwa hiyo wanatumia hata jambo la halali la kisheria ambalo hakuna duniani nchi inaendeshwa bila kodi. Kwa hiyo tukasema labda tuzungumze mazingira ya ulipaji wa tozo, viwango na namna ya kulipa. Hapo pana hoja tena ya msingi. Na tukasema ufalme wa Israeli wa pili wa Rehoboamu ulikataa mazungumzo kuhusu kodi. Ulikataa kuwasikiliza, tumesema ufagia wa zamani, wale wazee. Wazee wakasema mfalme tusikilize. Kodi toza, lakini kiwango kishushwe. Mabalozi wakasema hapana, kiwango kiongezwe. Wale wenye hekima, wenye uzoefu, wanaojua hisia za watu wakasema hapana. Kulipa kodi lazima, tozo lazima, lakini mjadili kiwango. Serikali ya awamu ya sita imefanya maamuzi yale ambayo Rehoboamu alishindwa kuyafanya, maamuzi ya msingi, na ile serikali ilianguka. Ile nchi iliparaganyika toka nchi moja Israeli yenye makabila 12 kugawanyika kuwa nchi mbili, Benjamini, Yuda, Samaria ya makabila 10, kwa sababu ya kodi. Taratibu taratibu, naongea kwa dakika 20 tu. Sasa unapoona serikali yote makini, serikali yote makini ni ile inayojali hisia za hao wanaoongozwa. Serikali makini inajali hisia za watu wake, inasikiliza watu wake wanasema nini. Ikiona watu wake wana hoja ya msingi, serikali bila aibu, bila soni, inachukua mawazo mazuri ya wananchi wake, inafanyia kazi, inatoa majibu sahihi. Hiyo ndio Biblia. Sasa mliopo hapa wengi ni vijana, hata mimi kijana, maana uzee sio mzuri sana. Kwa hiyo neno mzee kidogo mnapunguza kidogo. Ndio. Mimi nimebahatika kuishi awamu zote sita za utawala wa Tanzania. Awamu ya kwanza nilikuwepo, japo sikuwa mkubwa sana, lakini nilikuwepo. Tumeimba Baba Nyerere, ongeza majera, ongeza majera, wafungwe wapinga tano. Nimekuwepo wakati wa serikali ya awamu ya sita, ya pili, tena nikiwa mchungaji hivi hivi hapa hapa Ubungo. Nimekuwepo serikali ya awamu ya tatu nikiwa Ubungo hapa hapa, ya nne na ya tano. Hata kama haitawapendeza, serikali ambayo iliongoza kwa usikivu katika serikali hizi sita ilikuwa ni serikali ya awamu ya kwanza. Kambarage, japokuwa nchi ilikuwa na chama kimoja, lakini alijitahidi sana kusikiliza mawazo ya Watanzania. Ndio maana kila wakati Kambarage alikuja na fikra mpya. Aliweka kodi ya kichwa, baadaye akaiondoa hivi, sababu alikuwa anasikiliza watu wanasema nini. Na mambo mengi katika miaka yake zaidi ya 20 ya uongozi wake alifanya mabadiliko makubwa sana ya mambo, inategemea na watu wanasema nini na upepo wa dunia unakwendaje. Kambarage anachukua maamuzi. Kambarage alitumia nguvu yake ya ushawishi Tanzania irudi katika mfumo wa vyama vingi, akiwa mwenyekiti wa chama cha CCM mstaafu, rais mstaafu. Alikadhalika awamu ya pili ya Mzee Mwinyi. Mwinyi ndio kabisa, serikali yake ilikuwa inajali sana watu wanasema nini sana, mpaka wakamwita Mzee Ruksa. Kambarage ndio alitufungulia makamera, nani Mzee Mwinyi, makamera haya yalikuwa hayapo, mashowroom yalikuwa hayapo, makompyuta haya yote ni matokeo ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na mambo yote. Tulikuwa tuvai nguo kama hizi, labda kama hizo unavyo unapata wapi? Labda mtoni.
Jinsi hizi unapata wapi? Kwa ukivaa jinsi Manzese nzima jinsi anayo mtu mmoja, Kinondoni nzima jinsi anayo mtu mmoja. Lakini mzee Mwinyi alijali hayo mambo na akafanya mabadiliko makubwa. Lakini serikali ya awamu ya tatu kuwasikiliza wananchi ya mzee Benjamin Mkapa ikapungua. Serikali ya tatu ilikuwa ngumu sana serikali ya Mkapa kukubaliana na mawazo ya watu wengine, kila mtu anajua. Akaja JK. JK aliiga nyayo za Kambarage, alikuwa anasikiliza sana mawazo ya watu mpaka akaanza mchakato wa katiba mpya. Na mambo mengi Jakaya alifanya. Watu wakisema anasikiliza, sio yote anachukua, lakini yale ya msingi alikuwa anachukua. Ndio. Wakati wa rafiki yangu Mheshimiwa mwenda zake, kuwasikiliza watu ilikuwa ni ngumu, kila mtu anajua. Ilikuwa ngumu sana kuishauri serikali ya awamu ya tano, ngumu sana. Imefuata nyayo za JK. Tena nadhani mpaka inapitiliza. Hatuna budi kabisa kama Watanzania kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwa sikivu kwa vitendo. Tulipiga kelele hapa habari ya Mbowe kutoka gerezani kule. Watu wengi walisema, viongozi wa dini walisema. Haikufika jioni, serikali ya awamu ya sita ikamwachia Freeman Mbowe. Tukazungumza, watu wakazungumza habari ya mashehe waliotumiwa mambo ya ugaidi. Haikufika jioni, wale wazee wakaachiliwa huru. Tumezungumza hapa mfumuko wa bei ya mafuta. Hata jioni jogoo alikuwika asubuhi, serikali ikiweka ruzuku, sijui imesema ruzuku chochote kile, lakini ikashiriki kwenye mambo ya mafuta, angalau kubeba mzigo pamoja na Watanzania. Hizi kelele za tozo hizi ambazo leo zimesema na serikali imechukua maamuzi haraka iwezekanavyo kupunguza na sehemu zingine kuondoa kabisa. Nasema hayo ndio maamuzi alikuwa anachukua Daudi mfalme wa Israeli. Watu wake walimshauri mfalme, tumeshinda vita, tunakuomba zungumza na watu. Umefiwa na mwanao Absalom, una huzuni ya msiba wa mtoto wako, lakini tunakuomba kama wasaidizi wako, zungumza na nchi kuhusu ushindi wa nchi yetu. Daudi alikuwa na hekima ya uongozi, akatoka kwenda kuambia nchi, tumeshinda vita, amani iwe kwa Israeli. Lakini Daudi ndio alishawishiwa na wasaidizi wake, mfalme, kwa umri wako huwezi vita, wewe ndio taa ya Israeli. Rudi kwenye kasi la kifalme, pumzika, mambo ya vita tuachie sisi. Mfalme akasikiliza, akarudi kwenye kasi la ufalme. Na maandiko yanasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Kwenye watu kuna nini? Kwenye watu kuna kusema, kuna kushauri. Hiyo ndio nguvu ya mfalme. Kwa watu wamesema, wameshauri, waziri wa fedha, serikali kupitia waziri wa fedha imekwenda imeondoa baadhi ya tozo na imepunguza. Mimi mwezi uliopita nilikwenda benki kutoa fedha.